Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Vimeondoka kwenye uwanja wa mapambano, vimekimbia uwanja wa vita, vimetoweka kabisa. Yaani ni habari kutoka nyumbani. Tunaambiwa kwamba wanajeshi wa Ukraine wameondoka. Hii ni kwa mujibu wa KGB. Ndio, sijakosea. Na hivyo hivyo ulivyosikia ndivyo ilivyo. Ni kwa mujibu wa KGB, wanajeshi wa Ukraine wameondoka. Ni mkuu wa huduma ya usalama ya Belarus anasema Kiev imeondoa vikosi ilivyokuwa imekusanya kwenye mpaka wake na Belarus tangu mwezi Juni. KGB limebaki kuwa shirika la ujasusi la Belarus. Hadi kwenye mpaka wa Belarus na Ukraine imetulia baada ya Kiev kuwaondoa wanajeshi wa ziada kutoka eneo hilo. Mwenyekiti wa KGB huko Minsk, huyu bwana anaitwa Ivan Tertel, amefichua, amesema kwamba Rais Alexander Lukashenko amethibitisha kwamba Belarus haina matatizo na wa Ukraine kwa sasa na kuamuru vikosi vya Belarus kuiga hatua ya Kiev.
Wewe bwana Mizozo wewe. Sasa hiyo habari wanajeshi wa Ukraine wameondoka, mbona ina ukakasi? Alafu unasema kwamba eti Belarusi haina tena matatizo na wa Ukraine. Hebu mi sielewi, kwa sababu Belarusi ni mshirika wa karibu wa Urusi. Sasa hana matatizo na Ukraine kivipi?
We bwana uniache, mi bado nasoma taarifa. We kama unataka habari za NATO nenda huko, usubiri nimalize taarifa. Kama unataka mzozo sikiliza taarifa, baadaye tuzozane. Ninachojua ni kwamba wanajeshi wameondoka. Tuendelee na taarifa. Mwanzoni mwa kampeni ya kijeshi ya Urusi, kampeni hiyo ilianza mnamo Februari 2022. Moscow ilitumia eneo la mshirika wake mkuu kuanzisha mashambulizi dhidi ya Kiev. Moscow ilianzisha mashambulizi ikitokea Kiev. No, ikitokea Belarus. Tangu wakati huo, uhusiano kati ya Ukraine na Belarus umekuwa wa wasiwasi, ingawa jeshi la Belarus halijashiriki moja kwa moja katika uhasama huo.
Hebu kwanza tuelewane. Umesema Belarusi hawajashiriki moja kwa moja kwenye mapambano, wakati Urusi ilipeleka vikosi Kiev kutokea Belarus. Je, hakuna uwezekano kwamba wanajeshi wa Belarus waliandamana na wanajeshi wa Urusi kwenda kuivamia Kiev? Halafu itakuwaje kwamba Belarusi nayo iondoe wanajeshi toka mpakani na Ukraine? Inawezekana kweli, kwa sababu hizi ni nchi majirani sana na ni nchi ambazo zinamulikana, yaani vikosi vya Belarus havina uhakika na usalama katika nchi yao kutokana na uwepo wa vikosi vya Kiev kwenye mpaka. Kiev haiwezi ikaacha kuimulika Belarus. Je, hauoni kwamba habari hizi ni kama mtego kwa Belarus? Huoni kwamba Kiev inacheza mchezo wa ngoja tuone ili kupata namna itakavyofichua jinsi Belarus inavyoshirikiana na Urusi?
We mjamaa bana, mimi sijui umetokea wapi. Habari zako sawa, yawezekana zina ukweli, lakini subiri kwanza tuwahabarishe watu.
Hizi habari zako uchambuzi wako utauleta baadaye, la sivyo unipishe mimi niendelee na habari hapa. Mimi naendelea na habari alafu funge mdomo, kaa kimya. Siku ya Jumamosi tuendelee na habari wana mizozo. Siku ya Jumamosi Tertel, huyu Tertel ni mkuu wa shirika la ujasusi la Belarus KGB, alisema kuwa karibu Julai 3 mpaka Julai 4 ujasusi wa Urusi kwa kushirikiana na Belarus uligundua kuondolewa kwa vitengo hivi kutoka maeneo ya karibu na mpaka wa Belarus kama ilivyonukuliwa na shirika la habari la Belta. Afisa huyo aliongeza kuwa wanajeshi wa Ukraini wamerejea katika kambi zao za kudumu.
Nanichekesha bwana Mizozo. Sasa wanasema wameshirikiana Belarus na Urusi, wameshirikiana ujasusi kugundua Belarus kuondoka. Sasa huoni kwamba Belarus anashiriki? Nimesema
Funga mdomo wewe. Nitakupachika bandage kwenye mdomo mimi. Hebu niache mimi nisome habari kwa umakini. Sawa, kaa kimya. Huyu jamaa msumbufu huyu. Kulingana na mkuu wa KGB Tertel, Minsk alikuwa amewasilisha mara kwa mara wasiwasi wake kwa Kiev kupitia njia mbalimbali. Alibainisha kuwa Belarus ilichukua msimamo wa amani, msimamo ambao ulikuwa na athari inayotarajiwa, na kuongeza kuwa wanajeshi wa Kiev pia walijizuia. Wanajeshi wa Kiev walijizuia kwa sababu kulikuwa na hatari pia Belarus kuhusika moja kwa moja kwenye mzozo kati ya Urusi na Ukraine.
Sasa bwana Mizozo, kuhusika moja kwa moja, kwa maana unamaanisha kwamba Belarus wanahusika. Umeshatoa jibu wewe mwenyewe. Belarusi wanahusika, japokuwa sio moja kwa moja. Wewe umesema hapa kwamba Belarus ilikuwa na hatari ya kuhusika moja kwa moja. Sasa hii huoni kwamba ni vita inayopiganwa katika ukanda mzima, kwamba Belarus nayo inapigana na Ukraine? Hebu tuelezee vizuri, hebu waeleze watu vizuri waelewe.
Ni sawa bwana, mimi nakuelewa vizuri unachoongelea, naelewa vizuri mada yako, naelewa unaposema kwamba Belarus wanahusika. Kwani NATO hawahusiki? Marekani, Ufaransa, Uingereza, Ujerumani na wenzao wote hawahusiki? Si wako nchini Ukraine? Kwani ni unabisha? Huo ndio ukweli. NATO wanahusika katika vita nchini Ukraine, lakini hawahusiki moja kwa moja. Yaani niliposema kwamba moja kwa moja ni kwamba NATO wao hawajapeleka majeshi yao nchini Ukraine kupambana bega kwa bega, jicho kwa jicho, ngumi kwa ngumi, pua kwa pua na majeshi ya Urusi. Hicho mimi ndicho ninachomaanisha.
Sasa si ungesema hivyo? Unasema tu, unasema sema mafumbo. NATO anahusika vipi wakati NATO wenyewe wanatoa silaha bwana?
Bwana wewe, hebu nitolee vurugu zako. Kaa kimya, mimi nahabarisha watu. Huyu jamaa kanitembelea leo tu, lakini msumbufu kweli. Nitamfukuza muda si mrefu, tuvumiliane, nitamuondoa tu. Basi tuendelee na habari. Huyu jamaa msumbufu acha naye. Tertel alidai kuwa mnamo Juni 18 maafisa wa kijasusi wa Belarus waliona mkusanyiko usio wa kawaida wa vikosi vya Ukraine karibu na mpaka, vikiwemo vitengo vya walinzi wa kitaifa wasomi wenye silaha za namna ya M777. Silaha hizo za M777 zilitengenezwa nchini Marekani. Walikuwa pia na mifumo mingi ya rocket ya HIMARS na magari ya mapigano ya Bradley. Wanajeshi wa Ukraine wanadaiwa kupanga nafasi kupanga namna ya kufanya uchunguzi wa anga kwenye mpaka. Wanaendelea kuchunguza Belarus.
Sasa unachoongelea hapa kieleweki. Kwa hiyo Ukraine bado inaichunguza Belarus japokuwa wameondoka.
Sasa ndizo taarifa tunazopewa hapa kwamba walikuwa wamejikusanya, wana silaha mbalimbali, wana mifumo ya HIMARS, maroketi, wana sijui magari ya Bradley kwenye mpaka, wanajipanga namna ya kufanya uchunguzi wa anga. Sasa ina maana hata hii habari hujaielewa?
Mi kuelewa nimeelewa, ila ninachotaka ubainishe wazi kwamba Belarusi inahusika kwenye vita hiyo. Kwa mfano, hebu kumbuka kipindi kile Prigozhin alipofanya mgomo akaenda kuivamia Moscow. Nani aliingilia kati kuishawishi Moscow na kumshawishi Prigozhin ili waingie makubaliano na ule mgomo uishe? Si ni Belarus? Je, Prigozhin alipokubali kusitisha maandamano yale alielekea kwenye nchi gani? Si alielekea Belarus? Je, vile vikosi vya Wagner, wale wanajeshi wa Wagner, wale mamluki wa Wagner, baada ya tukio lile, si wale mamluki walienda nchini Belarus? Na inasemekana kwamba mamluki hao wengine wamejiunga na jeshi la Belarus.
We bana, habari zako unaongea ukweli ukweli, lakini hiyo sio mada yangu. Kama unataka mizozo, jipange uje hapa tuzozane. Sawa? Nafikiri umenielewa. Ujipange, jipange uje hapa tuzozane. Mimi sasa hivi nahabarisha watu kinachoendelea kwenye mpaka kati ya Ukraine na Belarus. Sawa? Hebu kaa kimya, mimi nahabarisha watu hapa. Huyu jamaa msumbufu, habari yetu inaendelea, inasema kwamba siku ya Jumamosi Rais Lukashenko alisema kwamba tunahitaji kuondoa majeshi yetu kwenye mpaka pia, ili wa Ukraine waelewe kwamba hatutaenda vitani. Mkuu wa nchi aliamuru idadi ndogo ya askari wa kikomando wa Belarus kubaki katika eneo hilo, akibainisha hata hivyo kwamba hapapaswi kuwa na hatua zozote zile za kupita kiasi. Lukashenko alisisitiza kuwa nchi yake haijawahi kutaka mvutano na Ukraine hapo awali, lakini ililazimika kujibu wakati wa Belarus walikuwa na wasiwasi. Alifafanua kuwa Minsk ilipeleka vitengo vyake vya ziada kwenye mpaka, ikiwa ni pamoja na vikundi vya shughuli maalum. Mkuu wa serikali ya Belarus alihitimisha kwamba alikuwa ametimiza ahadi alizotoa kwa watu wake ili kuzuia kuongezeka machafuko kati ya Belarus na Ukraine. Akiwahutubia makamanda wa kijeshi, Lukashenko aliwataka kuendelea kuwa macho hasa kuhusiana na hali ya mpaka wa Magharibi na Ulaya. Wanatuchokoza ili kutuingiza kwenye mpambano huu katika vita hivi. Hatuwezi kuruhusu hili kutokea, afisa huyo alisisitiza, bila kutaja ni nchi gani hasa zinazowachokoza. Habari hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Urusi Leo, Urusi Leo News Agency. Ulikuwa unasemaje wewe bwana Miwani?
Mimi pointi yangu ilikuwa ni kwamba Belarus anahusika moja kwa moja kwenye mpambano huu, kama ambavyo mwishoni taarifa inasema kwamba kwenye mpaka kati ya Urusi, na maanisha Ukraini na Belarusi, kuna makomando wa Belarusi wapo. Hii inamaanisha kwamba hata wa Ukraine hawawezi kuondoka moja kwa moja, wale watakuwa wameingia chimbo. Mimi ninavyojua, unajua bwana Mizozo, hakuna watu wabaya kama wa Magharibi wakiongozwa na Marekani. Ni wajanja sana. Yaani wakikutafuta, watakutafuta, watakutafuta mpaka wakutafune.
Wao wanachotaka ni kuona Belarus nayo inazingirwa na kuingizwa kwenye songo mbingo hili. Ndio maana ukija kuangalia Belarus imezungukwa na yenyewe na NATO, kama mwishoni unavyosema kwamba, nikinukuu kama nimesikia vizuri, wanasema kwamba Lukashenko anasema kwamba anataka makomando kuwa macho, hasa kuhusiana na hali ya mpaka wa Magharibi na Ulaya. Anataka wewe macho kwa sababu zile nchi za Magharibi zinaendelea kupeleka troops, zinaendelea kupeleka vikosi kwenye nchi wanachama wa NATO walio karibu na Belarus, na zinafanya mazoezi ya kijeshi makali sana karibu na Belarus. Ndio maana Belarusi inasema kwamba waendelee kuwa macho. Kitendo hicho kinafanya vikosi vya NATO viwaweke macho wanajeshi wa Belarus, na wanajeshi wa Belarus kuwa macho ni kwamba hata Urusi nayo inahusika. Kwa maana hiyo, si kwamba nchini Belarus kuna wanajeshi wa Belarusi tu, wale wote ni Warusi. Ndiyo pointi yangu kubwa. Na kwa kuwa watu wanaoishi Belarusi ni Warusi, bali ukubali moja kwa moja kwamba Belarus inahusika moja kwa moja kwenye mzozo wa Ukraine. Vikosi havijaondolewa kama wanavyosema, wamesema tu, lakini vikosi bado vipo, kama alivyobainisha Lukashenko hapo mwisho kwamba kikosi cha makomando kimebaki. NATO wana jambo lao. NATO wataendeleza mchezo, watawatafuta Belarusi mpaka wapate. Belarus itakuja kuangamizwa, ni suala la muda, mimi nakwambia.
Sasa we bwana, unabishana na mimi au unabishana habari? Mimi nimesoma habari, nimeelezea kile kilichoelezwa, wewe unaniletea hoja zako. Yaani hivi watu wa Simba na Yanga hili jambo nalijua. Wakati mwingine ushabiki unapelekea mambo kuwa ndivyo sivyo, kwa sababu penye ukweli unaona ni uongo na penye uongo unaona ni ukweli. Sasa wewe unachofanya unaleta ushabiki wako wa NATO na Magharibi. Hivi NATO nawezaje kuanza kuiangamiza Belarus? Belarus, unapoongelea Belarus unaongelea Urusi. Kwa maana sasa unaposema kwamba NATO wanatafuta kuiangamiza Belarus, unataka kuniambia kwamba NATO wanaweza kuiangamiza Urusi?
Exactly, umenielewa vibaya. NATO wana uwezo wa kuiangamiza Urusi, ni suala la muda tu. Wanaitafuta tafuta mpaka sasa hivi, si unaona walipofikia? Eh bana we, usinipotezee muda bwana Miwani.